Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea changamoto ya mifupa. Kumbuka chaneli yetu hatutajikita kuelezea tatizo, tutajikita kwenye namna ya kusolve, namna ya kuondokana na hiyo changamoto. Kwa hiyo kama una ndugu yako au ni wewe una changamoto ya mifupa, basi naomba utusikilize kwa makini. Vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo, unatakiwa kuwa na maganda ya mayai ya kuku wa kienyeji. Maganda ya mayai ya kuku ya kienyeji. Lakini pia unatakiwa kuwa na asali mbichi robo lita. Nadhani kwenye video ambayo zimepita tumeweza kuelezea namna ya kutambua asali ambayo bado ni mbichi na ambayo bado haijachakuliwa. Kwa hiyo kama bado hujaiona, basi usisahau kufuatilia kwenye chaneli yetu hii, utaweza kuona nimeweza kuelezea vizuri kabisa. Kwa hiyo ukishapata yale maganda ya mayai ya kuku wa kienyeji, utaweza kuyasaga, utaweza kuyatwanga. Ukishatwanga utayachekecha. Ukishachekecha ili uweze kupata ule unga pure. Sasa ukishapata ule unga pure, kumbuka utakuwa na robo ya asali mbichi ambayo haijachakachuliwa. Utaweza kuingiza ule unga, utaweza kuweka ule unga na utakoroga vizuri ili uweze kuchanganyikana vizuri kabisa. Ikishachanganyikana vizuri, kwa huyu mtu ambaye amepima na amegundulika na changamoto ya mifupa, ataweza kuwa anakoroga kwenye maji ya uvuguvugu, anatumia asubuhi, anatumia mchana na anatumia jioni. Atafanya hivyo ndani ya siku 10. Baada ya siku 10 basi utachukua mrejesho tuweze kuona atakuwa amefikia wapi. Tunafahamu kwamba mtu mwenye changamoto ya mifupa anakuwa na upungufu wa madini ya potassium, manganese na calcium. Kwa hiyo sasa, kwa nini tutatumia maganda ya kuku wa kienyeji, sio ya kizungu, ya kienyeji? Ni kwamba tunahitaji huyu mtu tumuongezee madini ya potassium, calcium na manganese ili aweze kurudi kwenye hali yako ya kama kawaida. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe na kutufollow ili uweze kufuatilia na kupata dondoo zetu mpya za kiafya ambazo tunazidi kuweka kila siku. Karibuni.